Please acha kulia, acha kulia kwa sababu hakuna mwenye vyote. Aliyeolewa anamwonea huruma aliyeko single kwa sababu umri unaenda na siku zinazidi kusogea na soko bado ni gumu sana. Lakini pia ambaye yuko single anamwonea huruma aliyeolewa na mwaka wa 6 kwenye ndoa na bado hana mtoto. Kumuuliza hawezi, kusema jambo hawezi kwa sababu anaogopa ata hurt feelings zake. Lakini aliyeolewa na mwenye watoto anamwonea huruma sana yule ambaye ana mtoto mmoja. Anaamini kwamba siku lolote linaweza likatokea, ukatokea ugonjwa, ukatokea ajali, huyo mtoto mmoja akishaondoka, akifariki au ikitokea shida yoyote, huyo mtu atakuwa kwenye hali ngumu sana. Bora angezaa watoto wengi. Lakini sio hivyo tu, mtu ambaye ameolewa na watoto na ndoa yake nzuri anamuonea wivu mtu fulani ambaye ana kazi nzuri sana, yuko single na maisha yake yanaonekana yanapendeza sana, kwa sababu yeye alisacrifice, ilibidi alee watoto, uzazi, ndio maana alishindwa kuendelea na maisha, akashindwa kupata hiyo kazi ambayo mwingine anayo. So hapa duniani inabidi tu tuombeane, kwa sababu hakuna yoyote katika hii dunia ambaye amekamilisha kitu kwa 100%. Wewe ukidhani unalia leo kwa sababu una miaka 34, hauna ndoa, unapata stress, wewe ni mwanamke mzuri wa dini, umelelewa katika mazingira mazuri, unatakiwa uolewe na watoto na familia yako. Kuna mtu ana miaka 34, aliolewa akiwa na miaka 25, ana miaka 9 kwenye ndoa na hana mtoto. Anateseka na wakwe, anateseka na kila kitu. Mume wake ameshachoka, yeye mwenyewe ameshajichoka, anatamani kujiua na yuko kwenye ndoa. Lakini kuna mwingine amepata kazi nzuri, lakini anaishi ughaibuni, ndugu zake wanafariki huku, sherehe zinampita, maisha ya watu wengine wanaowapenda yanaendelea, yeye yuko kule, yuko lonely, yuko peke yake, hana mtu hata kuzungumza naye, anakutamani wewe ulioko kwenye nchi yako na ndugu zako na familia yako. Kwa hiyo katika dunia hii hakuna mtu ambaye amekamilisha vyote. Yaani asona komwe ana chogo. Kwa hiyo usijisikie vibaya, usijisikie kuumia, usijisikie kulia, amka na ujue kwamba Mungu ana makusudi na maisha yako. Na chochote kinachotakiwa kukufikia kitakufikia. So long as upige mbizi. Wanasema ni bora uwahi kituoni uliwahi basi. Lisipopita ulishawahi kituoni. Lakini likipita lisikukute, shida itakuwa ni ya kwako. Jitahidi sana ujue kwamba wewe ni wa thamani na nafasi yako kama ipo itakufikia. Hii Disemba ni uwe mwezi wa kurelax, mwezi wa kuenjoy. Mwenye watoto apeleke watoto wake kutembea, mwenye mume ampetipeti mume wake, mwenye mke hakikishe anasolve changamoto zote, yeye na mke wake wanakuwa sawa, ili tunapoanza mwaka 2026 tuanze tukiwa in a good mood, in a good tone. Wanasemaje? Weka shida chini, pandisha mikono juu.